KSh 5,000 kwa wiki kufanya kesha na kuomba, mheshimiwa, kweli?
Asante sana. Ningependa la kwanza niseme gavana angekuwa hapa, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi ameniuliza niwe hapa kwa niaba yake. Kwa hivyo mniruhusu nizungumze kwa niaba ya gavana ambaye yako kwa shughuli zingine, lakini salamu za gavana kwa watu wa Kisii nimezileta kwenu, nimesema mjambo. La pili ni kwamba tuko na hii shida ambayo imetokea upande wa Coast ya Shakahola, kanisa ambalo limeleta utatanishi mkubwa katika watu wetu nchini Kenya.
Hatujambo.
Ya kwamba tukifikiria ni kanisa, unakuja kugundua ya kuwa iko shida inakuja, watu kumekuwa na maafa ya watu wengi, na katika bunge letu la Kisii ikawa ni kwamba makanisa yawe na control. Nani, ni kanisa gani hili ambalo linafanya maombi, ni kanisa gani ambalo liko na usiku kuomba usiku, hatujui ni nini inaendelea. Tukasema wacha tuwe na njia ya kujua ni nini, ni nani anafanya.
Sasa mheshimiwa, katika
Na ndio sababu ikawekwa ya kuwa iwe kila kanisa likienda kuitisha kufanya maombi lazima inajulikana, serikali ya kaunti inajua iko maombi inaendelea usiku sehemu fulani na kanisa hili kulipa kodi ya KSh 5,000.
ndio.
Hiyo imewekwa katika bunge letu, ni kwamba tupate, kwani hii makanisa inafanya usiku kesha, wanakusanya sadaka. Wakikusanya sadaka, si sehemu ya sadaka ilipwe iwe kodi, kwa sababu pia wanahudumiwa.
Mheshimiwa, Biblia inasema cha Kaisari mpe Kaisari, cha Mungu mwachie Mungu.
Iko kosa hapo?
Unataka kuingilia cha Mungu, mheshimiwa?
Kwani pesa ikikusanya iletee Kaisari, si atakuwa ameleta?
Sasa mheshimiwa,
Lakini unajua pia hiyo bill imekuwa imepitishwa na wananchi wako na ruhusa, tuifanyie public participation, tusikie maoni ya wananchi katika bili hiyo.
kwa hiyo kabla
Iwezi kupitishwa ikuje na gavana iweke mkono, aweke sahihi bila wananchi kuweka maono yao huku.
Kwa hiyo gavana hataweka sahihi mpaka wananchi waweke maoni yao.
Ndio hiyo tunatarajia, kwa sababu kila sheria ikitunzwa, wakati tunaunda sheria lazima ipitishwe kwa wananchi, wananchi waifanyie what we call public participation, na iko kwa sheria.
Ndio.
Kwa hivyo ila tu wananchi wasiweke maoni yao huku, ikitoka katika bunge letu la Kisii iwe imekuja kuwekwa mkono bila wananchi kuchangia ni nini imewekwa kwa sheria.
Maybe Maybe Mheshimiwa Naibu Gavana, kwa hivi sasa maybe mshawahusisha makanisa, mumeketi nao chini, mumekuwa maybe na round table kwambia, you know what, right now tunataka kuintroduce hii bill ambayo mtakuwa mkilipia ushuru kwa nyinyi kuweza kutekeleza kesha zenu katika hii kaunti ya Kisii.
Unajua ni kwamba sheria ikitungwa inaenda kwa bunge.
Okay.
Ikiwa bunge, makamati ya bunge ndio inaita public participation.
Ndio. Okay.
Wananchi waende watoe maoni yao huko.
Right.
All right.
Kwa hivyo itakuwa imechangiwa.
Okay.
Na pia ilipokuja kwetu tuliwaambia when we were having the governor's address to the county in the assembly, tuliambia watu wa assembly waangalie ya kwamba hiyo sheria imepitishwa kwa wananchi, ifanyiwe public participation, maoni ya wananchi ambao hii sheria itahudumia, kwa sababu sheria ikiundwa ni ya kufanya maisha iwe mzuri ama iwe better than before.
Okay. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hivyo
Okay.
All right.
tukiunda sheria tunataka wananchi wa
It is a process, it's an ongoing process.
It's an ongoing process.
All right. And by the way, katika ino ongoing process ni kwamba wale wachungaji ambao watakuwa wanatembea barabarani, kama umewahi kumwona mchungaji akishikilia Biblia yake akisimama pale sokoni na kuhubiri, kujaribu kuombea wakazi wa Kisii, watakuwa wanatozwa 2000 shillings ikiwa hii sheria itapita. Kesha ni 5000 shillings. Ikiwa kuna mchungaji ambaye atakuwa anatembea na loudspeaker na kuhubiri, yeye atatozwa 8000 shillings ikiwa hii sheria itapita, na ikiwa wakazi wa Kisii wataparticipate na watakubaliana na itatiwa sahihi. Wachungaji wa Kisii, ole wenu. Tunaendelea na Gumzo 47.
Lakini wachungaji wa Kisii pia nataka kuuliza ya kwamba ni jukumu lao kufuata vile tumesema, ende kwa county assembly, wakuje kwa serikali waseme ni jambo gani ambao wanafurahia, ni jambo gani hawafurahii katika sheria hii.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi nataka tuende.